Yes, okay, karibu tena. Hii ni EMP Digital kwa mara nyingine tunakukaribisha ikiwa ni msimu mzuri kabisa wa matukio kadha wa kadha ikiwa inatokea hapa mjini. Uongozi wa Wasafi Media umewaandikia barua waandaaji wa tuzo za Bongo Awards, hizi tuzo ambazo zimeanzishwa mwaka huu na zilipangwa kutolewa mwaka huu 2022. Lakini sasa Wasafi umeandikia barua kwamba Diamond ambaye alitajwa kuwa anawania tuzo hizi, lakini Wasafi nao wamesema ratiba zao ni nyingi, kwamba sio jambo la busara kwa msanii wao kutajwa kwenye tuzo kama hizi, kwa sababu pengine atakuwa hana muda wa kuzipromoti kutokana na ratiba yake kuwa ngumu sana. Sasa hawa Bongo Awards kupitia peji yao ya Instagram wameweka maelezo ya kusema kwamba taarifa kwa umma kuondolewa kwa msanii Diamond kwa tuzo za Bongo Music Awards. Kampuni ya Millennium Stars Entertainment inayoratibu tuzo za Bongo Music Awards imepokea barua kutoka uongozi wa kampuni ya Wasafi Limited iliyopendekeza kuondolewa kwa mchakato wa tuzo wa Bongo Awards kwa msanii Diamond Platnumz kutokana na kuwa na ratiba ngumu ambayo itamzuia muda wa kutosha kushiriki katika mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards 2022. Uongozi wa Wasafi umepongeza na kusema kwamba ni jambo jema. Kwa hiyo umeamua kumuondoa msanii Diamond Platnumz kwa kategori zote ambazo alikuwa amependekezwa. Kama wewe ni shabiki wa Diamond ambaye ulitarajia kuwa pengine atakuwa nominated kwenye tuzo hizi, basi ndo hivyo tayari hayupo. Na sijui nini maoni yako kuhusiana na hili swala, basi usisahau kudrop comment yako kwenye upande wa comment hapo. Hii ni EMP Digital.